Yanga wamekuwa bora katikati. Ya katikati ndo alikuwa bora kwa sababu hata magoli yenyewe unaona kabisa Feisal katoka kapiga pasi katoka kati kaja kakevu winga ule Ushindi katoka kaingia kati kachukua mpira kaja kapiga shuti. Ndio hivyo kati ndo kuna.
Ulishawahi kucheza Young Africans na msimu huu umechukua ligi kuu soka Tanzania bara na leo umekutana nao. Vipi kiwango chao unakizungumziaje?
Wako vizuri, wako vizuri hadi kuchukua ubingwa sio kazi ndogo, kazi kubwa. Ya, wako vizuri.
Kwa upande wako unatamani pengine siku moja kurejea Jangwani?
Ya, mimi naangalia hela tu. Kokote wanaponitaka mimi fresh naenda kufanya kazi. Ya.
Kwa upande wa Young Africans mchezaji gani amekuvutia sana msimu huu?
Wote kwa sababu wote wamefanya kazi. Hamna kusema eti fulani fulani, wote wamefanya kazi ndio maana wamechukua ubingwa. Wote wamenivutia, wote wamefanya vizuri.
Pengine kuna mmoja amekuvutia zaidi.
Umesema mpira ni kazi yako na unaangalia pesa. Pengine timu gani mpaka sasa hivi tayari ishatangaza dau na kuhitaji huduma yako?
Hiyo siwezi kuongelea hapa. Siwezi kuongelea hapa.
Lakini vipo vilabu vinavyohitaji huduma yako.
Hiyo siwezi kuongelea, nimeshasema siwezi kuongelea.
Tuangazie malengo kwenye msimu husika. Umeona ameafikia kwa kiasi gani kwenu?
Ya kubakisha timu tu kwenye ligi ni malengo makubwa sana. Ya kufikisha, yani kuacha timu kwenye ligi malengo makubwa ya hivyo.
Kwa hiyo na wewe binafsi sasa malengo yako umeyatimiza msimu huu?
Ya nimeatimiza sio sana. Ya malengo yangu niliyoyapanga yani hayajatimia ile ninavyotaka, yani yapo nusu. Nilitaka nifanye vizuri zaidi ya hapa.
Tuambie, Polisi Tanzania msimu ujao tunatarajia kuona kivaji zao au watavaa jezi tofauti na?
Nimesema hilo siwezi kuongelea. Hilo siwezi kuongelea.
Lakini unaondoka.
Wachezaji wenzio wengi walikuwa wanamkamia.
Hilo siwezi kuongelea.
Wachezaji wengi walikuwa wanamkamia Mayele, inakuwaje? Labda ndio kitu ambacho kimepelekea mfungo.
Hawajamkamia Mayele. Ukisema amemkamia Mayele utakuwa unakosea. Hawajamkamia Mayele. Watu wamekaba. Sema wamepata nafasi watu wengine wamefunga. Hamna mtu alomkamia mtu fulani, hamna.